Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu makofi mara tena. Mkaketi. Tuna testimony. Karibu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia yeye ni mgeni. Aliletwa na ibada ya fagia fagia. Kwa mnaotutazama online au na wageni ambao hamjui fagia fagia au mtu yote ambaye hajui fagia fagia. Tuna ibada Jumamosi inaitwa Operation ni safisha safisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibu. Mungu amefanya nini bwana?
Asante. Shalom. Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Wiki mbili zilizopita ambayo ilikuwa ni ibada ya fagia fagia, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye madhabahu hii, na ilikuwa ni maombezi kuhusiana na changamoto mbalimbali na pia wenye uhitaji wa viwanja. Na mimi sikuwa nawaza kuhusiana na mambo ya viwanja, ila namshukuru Mungu, yani sijui ni vipi, ila ndani ya ile wiki nimefanikiwa kumiliki kiwanja. Namshukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi mara tena. Mpe Yesu makofi mara tena. Mpe Yesu makofi mara tena. Wewe ni mgeni kabisa. Dada, wewe ni mgeni, ulikuja kwenye fagia fagia. Ni kuna mtu alikuelezea au tangazo liliona?
Actually mtumishi aliniambia, maana nilikuwa naonana na mtumishi, lakini akaniambia ni vyema ukaparticipate kwenye ibada zetu. Kwa hiyo hiyo ibada niliyo participate ya fagia fagia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ndio.
Unawaambiaje watu ambao wana matatizo ya kutokumiliki lakini
Mungu yupo na anatenda.
Amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na wewe Mungu amefanya nini? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana. Tangu nimefika hapa Reality sijawahi kupungukiwa. Siku ya leo nina ushuhuda mmoja tu ambao nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nimekuwa nikihudhuria ibada za fagia fagia. Kuna Jumamosi moja Pastor John alisema kama kuna watu wenye changamoto za watu kuwa vichaa kwao wanyoshe mikono. Nikanyosha mkono. Na kweli kwetu kuna changamoto ya watu kuwa vichaa, na kuna kakaangu ambaye ninamfuata nikiwa wa 7 kama sikosei.
Nyinyi mko wangapi kwenu?
Tuko 10. Mimi ni wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu nilinyoosha mkono. Pastor John alipofika kwangu aliniombea sana. Kakangu huwa na kawaida kila akipelekwa hospitali lazima akae miezi miwili hospitali. Alikuwa na wiki moja kule hospitali, na wiki hiyo hiyo akapona na kurudi mwenyewe nyumbani. Mpaka sasa ni mzima kabisa. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana sana. Ninawashukuru watumishi wa Mungu mahali hapa, ushers wote, yani wamekuwa baraka sana.
Wakati naombea hivyo vichaa, wewe ulikuwa ushawahi kuwaza kwamba uko kwenye plan ya wewe kuja kuumwa kichaa?
Amen. Amen.
Kwenye ratiba nayo kwamba utaumwa kichaa?
Hapana.
Ukuwahi kuwaza.
Ndio.
Lakini wakati naomba
Ndio.
ukawa una behave kama mtu mwenye kichaa.
Ndio. Kupata kichaa, lakini pia nilisema nitasimama kwa ajili ya kakangu ambaye huwa anapata kichaa kila mwaka.
Kaka yako anapata kichaa kila mwaka.
Ndio.
Yeye yuko wapi?
Bukoba.
BK Bukoba.
Ndio. Ndio. Na alikuwa tayari amepatwa na kichaa na kushika mikuki barabarani na kutaka kuua watu, akapelekwa hospitali. Ndani ya hiyo wiki.
Hebu tueleze taratibu kabisa, nataka watu tuelewe vizuri. Kwa hiyo kaka yako tayari ana kichaa na hayuko Dar es Salaam, yuko Bukoba.
Ndio. Ndio. Yuko Bukoba, ndio.
Kwa kwenye ibada ukasimama, niliposema habari ya vichaa, ukasimama kwa niaba yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na alikuwa yuko hospitali wakati huo
Alikuwa amepelekwa hospitali ndani ya wiki hiyo hiyo.
ndani ya wiki hiyo.
Ndio.
Nini katokea?
Ulivyoniombea tu pale, ndani ya wiki hiyo hiyo kakangu akapona.
Akatoka mwenyewe kule hospitali na kurudi mwenyewe nyumbani. Mpaka hivi sasa ni mzima.
You are great, yes you are.
You are great, yes, you are mighty God. Everything we sing about you is great. Oh, you are great.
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 You are great. You are great.
You are great.
You are great.
You are great.
Everything we sing about you is great. Oh, you are great.
You are great.
Father, you are.
You are great.
You are great.
You are great.
Yes, you are.
Kichaa nyumbani kwenu hautatokea tena. Naomba mtu wa mwisho wa testimony. Kuna yule mtu karibu. Everything, everything, everything we talk about you is great. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote katika jina la Yesu. Naitwa Eli Lazaro Mchome. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo nitendea tangu nilivyoanza kuja ibada za katikati. Nilikuwa moyo umeumia sana, lakini namshukuru Mungu moyo wangu umepona. Nasema Mungu yuko hapa kwa sababu nilipokuwa nakuja nikawa naona kama sielewi vile. Lakini kwenye ile operation fagia fagia nikaanguka. Nikasema kweli hapa Yesu yuko. Nikawa nimeshikwa, nikasema kumbe Mungu yuko hapa eh? Basi sikuacha kuja kwenye ibada za katikati. Na ile ibada ya Jumamosi sikuacha. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninalia kwa sababu ya mazingira fulani niliyokutana nayo. Lakini namshukuru Mungu ananipa ujasiri hata kusimama kushuhudia hapa, nimepona kweli. Lingine nilikuwa namuomba Mungu zaidi ya miaka miwili sasa kwa habari ya watoto wangu. Na watoto wawili, Praise na Precious. Kawa naomba Mungu, naomba wale watoto wangu wako kwenye mazingira kule Machame. Mazingira yale siyapendi, sipendi kukaa mbali na watoto wangu. Naomba Mungu nipe nafasi nikae na watoto wangu. Wakisoma niwaone. Kwa sababu walikuwa wanasoma hapa nikawahamishia kule Moshi kutokana na mazingira yaliyotokea kifamilia. Na mimi nikataka tu, nataka watoto wangu. Mungu naomba unipe. Sasa nikasema Wachaga ni wakali. Sio niliingia kufanya nini huko Machame. Lakini namshukuru Mungu nikawa naomba, nikasema wamesema hata kuja likizo hawezi kuja watoto. Kwa sababu ukiwachukua watoto hata rudi tena kule Machame. Nikasema itakuwaje, Mungu nisaidie. Basi nikaendelea kuja kwenye maombi hapo. Namsikiliza mtumishi anavyoomba nikiwa kule kazini kwangu, niko Mipsi hapo, tunauza kitimoto hapo, karibuni sana. Nikawa nasikiliza maombi yanaombwa, nasikia nanyosha mkono, niko pale jikoni hivi. Kazi zangu ni manager anasimamia pale. Nanyosha mkono tu. Yule mtumishi yes.
Yuko pale mimi sina onyesha mkono.
Nanyosha mkono alafu mtumishi mwingine anasema huyo mchungaji ni simba. Leo naona wadogo wadogo ni visimba vidogo vidogo. Ngambia ataingia simba mwenyewe muda si mrefu. Ile sauti yake ile inagusa kule inapiga. Basi mimi nanyosha tu mkono yuko kule. Kwa hiyo namshukuru Mungu wale watoto wangu nimewapata. Sijatoa hela yoyote. Kama walikuwa wanasema labda mahari unadai, nikasema nitalipa tu, hana shida.
Watoto wako umeona.
Nitalipa. Lakini watoto wangu nimewapata kwa urahisi.
Yale maumivu hayapo.
Hayapo. Alafu nimewapata mabinti zangu vizuri. Nitawaleta hapa, watakuja kusalimia.
Amen. Mungu akubariki sana.
Alafu namshukuru Mungu kwa sababu hata uhamisho nimeshafanya kila kitu, wamehamishwa huko shule wote. Sijatumia gharama kubwa.
Amen.
Nikasema hii ni fagia fagia. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Hallelujah. Hallelujah. Jumamosi baada ya fagia fagia tawahi kusimama kwa sababu mara baada ya ibada natakiwa niwahi airport. Na sitaki muujiza wa kuchelewa airport. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara baada ya ibada nitakuwa nasafiri. Kwa hiyo na ibada ya financial breakthrough Arusha siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumapili na ibada ya financial breakthrough. Kwa hiyo unatusikiliza Kilimanjaro, wapi na wapi wa ukanda huo, Jumapili na ibada inayoitwa financial breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 3 tutaanza na praise and worship na maombi ya utakaso. Na kuelekea saa 4 hapo nitasimama, tutaendelea na somo linaloitwa deni, sema deni. Na baada ya hapo tutaingia kwenye operation. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu.
Mbinguni. Niliwaambia neno fagia fagia halikuja out from nowhere. It is God himself. So if it is God himself, kama ni Mungu mwenyewe, ninaamini kabisa. Hizi ni baadhi tu ya shuhuda, lakini najua ziko nyingi. Ninaamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa wa kwako nakuja. Tusimame. If you need to get married, nyosha mkono wako wa kushoto juu. Kuna ndugu yako, ajenda ya ndoa imekuwa ngumu kwake, nyosha mkono kwa niaba yake. Nyosha tu mkono wa kushoto juu. Na ukinyosha shika kidole cha pete hivi. Nilivyofanya mimi hivi. I'm just going to pray a very simple prayer. Nyosha tu, funika tu macho yako. Kuna watu right now Mungu ameanza kushughulika na wao kwenye hiyo agenda. Yaani hakikisha, let me help you. Kishike kidole chako hivi. Like this. Follow my instruction. Kuna mtu napita huku nimekuta ameshindwa kushika. Kishike hivi hivi hivi. Huyu nimempita hapo nimekuta anapambana kukishika, hawaruhusu ashike. Shika tu kidole chako. The power of God is here. Just touch. Gusa. Inaweza ikawa si kwa ajili yako, labda kwa ajili ya ndugu yako. Touch. In the mighty name of Jesus. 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 Anti-marriage, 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 anti-marriage spirit, anti-marriage spirit, anti-marriage spirit. Kila historia ya maisha yako iliyotengeneza spirit ambayo imesimamishwa kukuzuia usiingie kwenye ndoa, kukuzuia usiingie kwenye ndoa. Kila historia inayokuhusu, kila your history, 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 your history. Kila historia yako, kila historia yako, kila historia yako, kila historia yako, kila historia, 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 single parent, single parent, wale wenye watoto, historia ikawatesa, historia ikawatesa, wale single parent wanao struggle kuingia kwenye ndoa, wale single wanao struggle kuingia kwenye ndoa, wanao struggle kuingia kwenye ndoa. You evil spirit behind the history, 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 fire, come out. Will I say the history background? Will I say the history background? When I say the history background, haijalishi ni historia background ya ulipokuwa uko primary school, ulipokuwa uko secondary, ulipokuwa uko college, ulipokuwa uko university, what chochote ambacho kilitengenezeka kwenye history background yako na kikatengeneza the limitation, kikatengeneza limitation, kila history iliyotengeneza limitation, kila history iliyotengeneza limitation ya watu kuingia kwenye ndoa, kila history iliyotengeneza limitation ya watu kuingia kwenye ndoa. I want a marriage. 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 Mnaoniangalia online, mnaoniangalia online, nataka hiyo ndoa yako. Nina instruction kwa ajili ya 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 ndoa yako. Where is your marriage? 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 You evil behind the history background. You have to check out. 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 I want your marriage. Nataka hiyo ndoa. Wanaotakiwa wameremete ndani ya mwaka huu, wanaotakiwa waolewe ndani ya mwaka huu, wanaotakiwa waolewe ndani ya mwaka huu. Familia ambazo zinatakiwa ziozeshe au zioze ndani ya mwaka huu, lakini there is a delaying spirit. There is a delaying spirit. Hiyo roho ya kucheleweshwa watu kuolewa, roho ya kucheleweshwa watu kuolewa, hiyo historia inayochelewesha watu kuolewa, come out, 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 come out. Where is your history? Iko wapi historia yako iliyokukwamisha kwenye ajenda ya ndoa? Iko wapi historia ya mama yako, historia ya baba yako ambayo imetengeneza the wall, imetengeneza ukuta? Wale ambao ukuta wa kuingia kwenye ndoa umezuiliwa na familia wanazotoka. The history background of your family. Where is your history background? Iko wapi historia yenu iliyofunga watu kuingia kwenye ndoa, iliyofunga watu kuingia kwenye ndoa? As I speak right now, ninapotamka sasa, ninapotamka sasa, ninaita wazaliwa wa kwanza wa kike, naita wazaliwa wa kwanza wa kike, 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 wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa, wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa, wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa. Nafungua mlango wa ndoa, nafungua mlango wa ndoa, nafungua mlango wa ndoa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaita wazaliwa wa kike ambao kwenye matumbo yao wamebeba watumishi wa Mungu na hawaruhusiwi kuolewa kwa sababu wamebeba watumishi ambao they will come to change the history. They will come to change the history. They will come to change the history. Ninaita watumishi wa Mungu waliobeba historia, wao watumishi wa Mungu kwenye matumbo, kwenye hayo matumbo there is a servant of God. There is a servant of God. Matumbo yaliyobeba manabii, matumbo yaliyobeba manabii. Where are they? Prophets, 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 prophets. Wako wapi hao manabii kwenye hayo matumbo? Wale ambao wamewekewa block wasiingie kwenye ndoa kwa sababu kwenye matumbo yao wamebeba watumishi wa Mungu, wamebeba watumishi wa Mungu. I set them free, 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 I set them free. Nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa. We glorify your holy name. Amen, amen. Hallelujah. Hamataya, Basataya, Makokokoraba, Jamasakabakata, Kotakabasataya, Korokozikabaya. Mungu ananiambia kuna wasichana watatu wanateswa na historia za shangazi zao wenye hayo majina. Hawakuwahi kuingia kwenye ndoa, hawakuwahi kuingia kwenye ndoa, hawakuwahi kuingia kwenye ndoa, hawakuwahi kuingia kwenye ndoa, hawakuwahi kuingia kwenye ndoa. Kinachokutesa ni historia ya shangazi. Hakuwahi kuingia kwenye ndoa. Na walioingia kwenye ndoa hazikukaa. There are three people, there are three people. I command, I command, I command, I command. Ninaamuru sasa Ninaamuru sasa history background ya mashangazi iondoke. History background ya mashangazi iondoke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I set you free. Na kuweka huru sasa. Na kuweka huru sasa. Na kuweka huru sasa. Mungu uliye mkuu, asante kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya neema hii uliyotupa. Baba, ninaleta kila nyumba ambayo walioko ndani ya hiyo nyumba wana struggle when it comes to the marriage, wana struggle when it comes to the marriage, wana struggle when it comes to the marriage, wana struggle, wana struggle, wana struggle, wana struggle. Father, I bring them before you, my Lord. Inapokuja kwenye ajenda ya ndoa wana struggle. Inapokuja kwenye ajenda ya ndoa wana struggle. Inapokuja kwenye ajenda ya ndoa wana struggle. Father, I pray. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nawatoa, nawatoa, nawatoa kwenye kung'ang'ana, kwenye hizo familia, kwa habari ya ndoa, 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 kwa habari ya ndoa. In the mighty name of Jesus. Naondoa wasio sahihi kwenye mioyo yao. Na watoa wasio sahihi kwenye mioyo yao. Na watoa wasio sahihi kwenye mioyo yao. Na watoa, na watoa, na watoa wasio sahihi kwenye mioyo yao. Na watoa wasio sahihi, na watoa wasio sahihi, na watoa wasio sahihi, na watoa wasio sahihi, wasio sahihi kwenye maisha yako, kwenye eneo la ndoa. Na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa in the mighty name of Jesus. Father, I bless them, I bless them, my Lord. Ninabariki nyumba ambazo hazijawahi kuozesha ndoa ya kanisani. Nasikia niombe hii. Kuna watu wako kwenye mahusiano, wanapokuja kwenye ajenda ya kuweka tarehe za mahari, tarehe za harusi, uchumi unafunga, uchumi unakuwa ni shida. Nina unlock your finances. Ninafungua uchumi wako. Ninafungua uchumi, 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 uchumi wa hawa ambao wako kwenye hatua, wale ambao tayari washaanza hatua, lakini uchumi umekuwa ni tatizo. Wameanza hatua za kuelekea kwenye ndoa, hatua kwa ajili ya mahari, hatua kwa ajili ya utambulisho, lakini wana struggle, wana struggle. Ninaimba wanameremeta. Lazima wafunge ndoa mwaka huu, lazima wafunge ndoa mwaka huu, lazima wafunge ndoa mwaka huu. I bless their hands. Nabariki uchumi wao, nabariki uchumi wao, nabariki uchumi wao, nabariki uchumi wao, nabariki uchumi wao. Nipitishieni wote mmoja, niweke mkono nikamalizie kule. Naweza mkaketi. Ndakumaliza tu haraka haraka. When I touch them, you're going to do a very simple work in the mighty name of Jesus. Mkienda kule mnafanya kazi nyepesi tu. Bring them, bring them here. Yes. Yes. Mwahi kuwarudisha, eh? Sawa. Mwahi kuwarudisha. When I touch you, come kick makasa. Na wewe tazama, ishi sasa.
Kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama,
Tazama, Ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Oh, tazama, tazama, Yesu amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Ni yeye amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe. Haleluya, haleluya. Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Uzima na daima. Haleluya, kwake Yesu tutauona. Tukimtazama tu, haleluya, tutaishi tukitazama. Tazama, yeah, kumtazama akisema inakuwa, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Amenena.
Nakusalimu katika jina la Bwana. Ukaketi. Nakusalimu katika jina la Mungu aliye hai.
Kitabu cha Mathayo sura 26. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 47. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 47. Nasoma kama ilivyoandikwa na Bwana. Amen. Basi walipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya rejea. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Mstari wa 55. Naanza na 54. Kuna scriptures nimeziruka hapo. Mstari wa 54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo sasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye upanga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Yesu mbele ya kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Twende sura 27. Na ilivyokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akarudisha wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Nalikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Mstari wa 6, wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo ambalo ili somo lina maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. It is all about money. Mwambie jirani yako, it is all about money. Mwambie it is all about maokoto. Ikiwa you want your blessing za fedha, kama moyo wako umekuwa ukitamani sana baraka za fedha, na ukiwa hizo baraka zako za fedha zimefungwa na giza, mpaka siku nitakayokuambia nimemaliza hili somo, maokoto yako na yenyewe pia yatakuwa yashakamilika in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naanza na scripture hii inayosema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nimesemaje watu wa Mungu? Mwambie jirani yako nilichosema. If you want money, hakikisha You have a piece of paper, alafu andika zile namba. Sawa eh? If you need money, tafuta hiyo sehemu, bandika pale. Kuna vile vikaratasi ambavyo vinakuwa vina gundi, alafu andika pale 10 billion, 20 billion, alafu unaandika. Unajua kuna long term plan na short term. Unaandika mpaka katika mwaka huu nataka nifike katika amount hii ya fedha. Hakuna fedha nje ya kile kilichopo ndani ya moyo wako unachokifikiria juu ya pesa. Nimesemaje? Hakuna fedha nje ya ile unayoifikiria. Maandiko yako very clear. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yani it's like a miracle, ni kama muujiza. Muujiza siku zote, nafsi ya anayepokea muujiza ni lazima aprovoke muujiza, ni lazima auchochee muujiza. Sasa if you need money, ukitaka pesa ni lazima ujiadjust. Mwambie jirani yako, ni lazima ujiadjust. Chezea mzigo yule mzee wangu ana mvi pale, lakini anamwambia kijana pale lazima ujiadjust. Cheza, usichezee na mzigo bwana, pesa. Bwana Yesu asifiwe. If you need money, mwambie jirani yako, ukitaka pesa lazima ujiadjust. Lazima ujiongeze. Unaona nini? Unaona nini miaka 5 ijayo katika ajira? Unaona nini miaka 5 ijayo? Kama unaona kila siku utalipwa, iko kiwango cha fedha unacholipwa, hakutatokea muujiza wa wewe kulipwa zaidi ya kile unachokiona. Kama ni biashara, unaona nini katika biashara? Kama unajiona kila siku kuendesha biashara kwa hasara na haujaandika numbers, sikiliza, kile unachokiona ndani ya moyo wako kuhusu fedha ndicho hicho kitastawi kwako au hakitastawi kwako. Lazaro kila siku aliona utakatifu kwenye maisha yake. Lazaro hakuona fedha. Ndio maana siku aliyokufa mbinguni alienda, lakini bado mbinguni alikuwa ana identity, alikuwa na utambulisho ya kwamba maskini. Kwa sababu hauwezi ukaitenga fedha na nafsi yako, ila una uwezo wa nafsi yako kuicontrol fedha isikuondoe katika utu na kumwamini Mungu na katika utu. Lakini fedha na nafsi, kwa sababu nafsi imebeba utayari, maamuzi. Kuna maamuzi nafsi yako itafanya kwa sababu mzigo unasoma kwenye akaunti. Kuna maamuzi nafsi yako itafanya kwa sababu pesa ipo, numbers are there. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa niko na ndugu yangu mmoja anaitwa Jordan. Jordan. He the pastor. Tulikuwa tunaomba. Nikaanza kusema, Father, I glorify your name. Kwa sababu miaka, nikatamka miaka. Father Lord, nikataja amount ya fedha naotaka. Kwa hiyo yeye akawa ananiangalia. Yeye alikuwa ananiangalia kwa sababu wakati huo tunaomba tuko kwenye mfungo ambao sio rasmi, kwa sababu shekeli kidogo iliyumba, fedha iliyumba. Kwa hiyo yeye akawa anaangalia the situation. Siku zote ambaye anataka achievement, anataka mafanikio katika fedha, hata itamka fedha kwa hali alionayo kwa wakati huo, bali ataitamka fedha kwa sababu nafsi yake inaona hiyo fedha katika hiyo miaka iliyoko mbele yake. If you believe, believe. If you won't believe, you have to believe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe na pesa in the mighty name of Jesus. Nataka uwe na pesa in the mighty name of Jesus. Nataka uwe na pesa in the mighty name of Jesus. Nataka uwe na pesa in the mighty name of Jesus. One day nilienda benki Nilipofika benki nikashangaa, kuna kachumba maalum na wanaoingia huko wanakunywa kofi, wanakunywa soda, wanakunywa maji. Na huko hakuna msururu. Hakuna msururu. Hakuna, na paka wana magazeti. And then nikajiuliza, Father, Lord, hawa ni watu gani that's so special? Hata treatment zao they're quite different na hao wengine. Nikaelewa, wameandikiwa pale private banking, private banking. Na kadi zao za benki tofauti na za kina sisi, wao zina special kara, special kara. And then nikarudi nyumbani, I remember nimeweza form 6 hapo. Nimeenda tu benki kufungua account, nijisikia tu nikafungua account. Nikaenda kufungua account, kuna kaela nilikuwa nako, nikaenda kufungua account. Nilipo nikamwambia Lord Jesus, kama you can bless wale niliwaona, how about me Lord? How about me Lord? How about me Lord? Nikaenda kwenye maombi ya mkesha na wana fellowship, wanasema jamani tuombee utakatifu, wanaweka prayer point, tuombee kanisa, tuombee utakatifu. Baadaye jiombee maombi binafsi. Sioni mtu akiomba kwa habari ya pesa. Mimi I was shouting, Father I need money, Father I need money. Ndugu mmoja baada ya maombi akaniambia, hey, anasa itakupotezea ufalme wa mbinguni. Nikamwambia it's not about anasa, sio issue ya anasa, but nilikuwa namwambia God, I need money. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikiwa na pesa nitajenga makanisa, kama nitakuwa na pesa nitasaidia watumishi wa Mungu, kama nitakuwa na pesa nitajenga mahali pangu pa kuabudu nyumbani, kama nitakuwa na pesa nitatenda matendo yaliyo mazuri. Pesa sio anasa. Na nakwambia katika pesa kuna roho. Katika pesa kuna roho. Mwambie jirani yako, katika pesa kuna roho. Mwambie katika pesa kuna roho. Mgeukie kabisa, mwambie lazima uwe na hela. Mwambie katika pesa kuna nini? Katika pesa kuna nini? Mgeukie tuambie katika pesa kuna roho. Mgeukie tena mwambie katika pesa kuna roho. Waswahili wakasema pesa ni sabuni ya roho. Mwambie jirani yako, do you need money? Mara kwanza nimesafiri, tukafika, nikashangaa tu tunaingia kwa mahali taa imeandikwa sijui nini tu, analipia, tunapita speedy. Baadaye nikasema let me ask him. Nikamwambia, oh, this road is so nice. I said, but we have to pay for it. Nikasema, if you need to go speed, you have to pay. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna siku nikaenda kuombea mgonjwa wa Aga Khan. Long way back, siku za nyuma. Kwa nimetembea kwa mguu kutoka Mnazi Mmoja. Kwanza daladala ilituvuruga, tukashukia pale wapi? Kariakoo Kongo. Kwa naenda na sweat mchana jua kali, daladala imetuvuruga hapo. Ta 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 ta. Kwa traffic akaja akawapiga mkono akaturudishia nauli. Sasa nauli nilolipa kutoka Tabata nikarudishiwa yote. Sija safe. Nikapiga Azimio la Arusha. Nikafika. Akaniambia, tuko pavilion, sijui pavilion, wodi ya juu. Nikaingia wodi inaitwa pavilion. Pastor, anawekwa sawa mgonjwa hapo. Si unakunywa kinywaji gani? Friji inafunguliwa, nikasema, mbona hizi tofauti na za yaani pamoja wote mnachomwa sindano. But the treatment, wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Akaja mtu kumchoma sindano baada ya kuomba pale, anashika namna hii, kuna namna anamfunga, anamuongelesha na nini. Nikaanza kupata picha tukiwa kule. Sasa nachomaanisha ni kwamba you need money. You need what? Sasa Biblia inaposema ajionavyo mtu nafsini mwake, ni lazima uwe una picha unayoiona katika pesa. Ni lazima uwe na picha unayoiona katika nini? Katika pesa. Usipoiona hiyo picha ambayo unaitaka katika pesa, hautakuja kuzipata hizo fedha. Anything need preparation. Kila kitu duniani kinahitaji maandalizi. Na ni lazima katika haya maandalizi ya pesa uji adjust. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya Yuda. Yuda alipokuwa akimuona Yesu anaona pesa. Biblia Inasema hajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yesu alichokuwa nacho ni uwezo wa kimungu. Ule uwezo wa kimungu aliokuwa nao Yesu ulitengeneza Yesu akawa ana kipawa, kipawa cha kuponya, kipawa cha kukomboa. Sababu ukiangalia Yesu akuhubiri injili ya tubuni, injili ya tubuni mkaamini alihubiri Yohana. Kwa Yesu yeye alidili na miracles, alidili na miujiza. Siku zote ni lazima uwe kiongozi. Ukitaka pesa ni lazima uwe kiongozi katika maisha yako, kwa sababu ukiwa kiongozi katika maisha yako, sifa ya kiongozi ni kuona matatizo na kuyatatua matatizo. Kiongozi yoyote ni lazima aone tatizo, atatue nini? Tatizo. Siku nilikuwa na mtu tena yuko hapa kwenye ibada nafikiri. Tukaenda benki, nilipofika kuna kitu nikakiona kwa walinzi wa benki. Alafu nikamwambia no way out. Angalia, nikaona kutatua tatizo katika huduma za nini? Za ulinzi. Kwa hiyo nilipofikiria hapo, sikufikiria miaka 5 ya sasa, nikafikiria miaka na miaka ijayo. Siku zote Mungu akikupa nguvu ya kushika pesa, anachokiweka ndani yako ni uwezo wa kutatua matatizo. Na huo uwezo wa kutatua matatizo unawezekana kupitia kipawa kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote pesa inahitaji kiongozi. Pesa need a leader. Sababu kiongozi ana uwezo wa kujiadjust, wa kujiongeza. Yuda kila akimwangalia Yesu anaona pesa. Yesu akicheka anaona pesa. Yesu akitembea anaona pesa. Yesu akilala anaona pesa. Kwa hiyo Yuda kwa sababu hiyo akaamua kumsaliti Yesu. Kilichopelekea Yesu akasalitiwa na Yuda ilikuwa ni kwa sababu ya pesa. Yamkini una shostito, kila akikuangalia anaona pesa. Yamkini ofisi unaofanya kazi, kila akikuangalia inaona pesa. Kwa nini kuruhusu uondoke? Biblia inasema huyu Yuda akaenda kwa wale waliokuwa wanamtafuta Yesu. Alipoenda kwa wale waliokuwa wanamtafuta Yesu, Yuda akapeleka deal. Akasema, nachokiona ndani yangu ni pesa kupitia huyu. Yuda alienda kwa sababu aliona pesa, aliona pesa. Kwa hiyo Yuda akamwambia, nitakaye mbusu, the personal kiss, ndo huyo wa kumkamata. Watu wengi ambao wamefungwa kwenye fedha ni watu ambao family background yao, familia wanaotoka au miungu ya kwao iliona pesa kwao. Kwa ilipoona pesa kwao ikatengeneza mazingira ya kuwakamata wa watu kwenye ulimwengu wa roho ili wao wanufaike kupitia pesa. Ataki ya kwanza ya pesa, uvamizi wowote kwenye uchumi wa mtu, kwenye fedha, hela za mtu, unaanzaga katika cycle ya karibu. Kama kwenu hawajakufunga kwenye eneo la fedha, ni ngumu wewe ukaenda ofisini ukapigwa kwenye vita ya pesa na wakafanikiwa. Ofisini watakupiga kwenye vita ya pesa kwa sababu tayari kuna ishara ya busu kutoka katika Yuda wa familia, Yuda wa mahali ambako upo. Yuda anaenda anamkisi Yesu, anambusu. Ile ilikuwa ni ishara na ile kisi ilikuwa ni alama. Hakuna ishara ambayo haina alama. Nakwambia hivi, kuna leo hauwezi ukakutana na vita ya biashara kwenye pesa kama hakuna alama ya kisi ya huko na kutoka inaonyesha ya kwamba huyu kupitia ujuzi ulioko ndani yake asipate pesa. I'm repeating again. Nataka unielewe.
Yuda anamkisi Yesu. Wale wanamfuata Yesu kwa sababu ya ile kisi. Nothing else. Nothing else. Maana yake Yuda angemkisi mwingine, wangemfuata yule mwingine, sio Yesu. Leo hauwezi kukutana na vita katika kushika pesa kama nyumbani kwenu haujaondoka na mark, haujaondoka na kiss na busu. Nimekwambia katika busu, busu ni ishara. Sawa, busu ni ishara. Kwa hiyo kisi ya hapa ya busu kwa Yesu, akati Yuda na mbusu, Yuda alibeba dhana ya kumuuza Yesu kwa kisi. Yesu kwa kuwa alikuwa na roho wa Mungu akajua hii ni kisi ya huyu ananikataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. My point is this, my point is this. Kuna alama ambazo tunatoka nazo katika kwetu tunakotokea. Leo hakuna mtu yoyote nakuhakikishia anayeweza akaja akafanya uchawi kwa mtu na ukafanikiwa kwenye eneo la fedha kama huyo mtu ana alama ya uharibifu katika fedha zake. I remember niliangaliaga movie moja zamani ya mtu mmoja alizaliwa akapelekwa kichakani, if I'm not mistaken. Alafu wazazi wake, baba yake akamuinua akasema Kunta Kinte. Wangapi wanaikumbuka hiyo? He was a reader. Wazazi wakati wanamuinua walichokiona kwake kwamba this boy is a reader atakayekuja ku fight for the freedom, atakayekuja ku fight for the freedom. Day one unazaliwa kwenye familia. Ndio maana kuna watu walikuja wakakushika wakakuletea zawadi, walikuja kukuwekea alama ya kusema huyu mtu hatakuja kushika fedha. Kwa walichokuja kufanya ni kuchukua pesa iliyoko ndani yako wakaitumie. Kumbuka pesa ni roho. Wanaweza wakawa hawajachukua physical money, tangible money, hela inayoshikika, ila wakachukua uwezo wa wewe kutengeneza pesa wakauhamishia kwao. Unakuwa unaanza, Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa. Mungu anasema I can give you money, lakini you have a kiss. Una alama, una alama. Yuda anataka pesa. Ili wale watoe pesa ni lazima Yuda afanye kazi ya kumuuza nani? Yesu. Kuna watu mmeuzwa hapa na waliowauza hapa, na leo nazungumza kwa habari ya uchawi. Kuna watu wamefanyiwa witchcraft, kuna watu wamefanyiwa uchawi, na uchawi waliofanyiwa kilichopo ndani yao, yani kilichopo ndani yako ndiko kinampa pesa mtu mwingine somewhere. Yani narudia tena, kilichopo ndani yako ndicho kinampa pesa mtu mwingine somewhere. Kuna mtu hapa ni banker, kuna mtu hapa ni HR, kuna mtu hapa sio ni mhandisi, kuna mtu hapa ni daktari, lakini kilichopo ndani yako akikupi wewe numbers, akikupi wewe numbers. Fedha ni mahesabu, hazikupi wewe numbers. Hakuna dignity zinazosoma, ila kwa wengine zinasoma kwa sababu kuna alama umewekewa, kuna alama umewekewa. But today I stand on my position. Nasimama katika nafasi yangu ya uchungaji, nasimama katika nafasi yangu ya uchungaji, nasimama katika nafasi yangu ya uchungaji. Kile kilichopo ndani yako kinatakiwa kikupe pesa. Kilichopo ndani yako, it has to give you money in the mighty name of Jesus. Yuda hajawahi kuponya mtu. Yuda hajawahi kuombea hata mtu mafua akapona, ila anataka pesa. Atapataje pesa? Ni lazima aweke alama kwa Yesu, ili wale watu wanaotaka kuua kilichopo ndani ya Yesu kiwanufaishe wao. Siku zote kilichopo ndani yako kikiwa kina nguvu ya kutengeneza pesa, kuna watu ambao wanataka wapate pesa kutoka kwako, na kuna watu ambao wanataka waue kilichopo ndani yako ili usiweze kuexist tena. Unajikuta wewe ni mhandisi wa majengo, Na kuna watu kwenye uhandisi huo huo wamepiga hatua kwenye maisha yako. Kuna watu kwenye uhandisi huo huo they have money. Kuna watu kwenye UHR huo huo they have money. Kuna watu kwenye ujuzi huo huo walionao wa ualimu wana pesa. Kuna watu kwenye ualimu huo huo wa shule za msingi wana pesa. Kuna watu kwenye uimbaji huo huo ulionao wana pesa. Kuna watu kwenye kila kitu, sababu Mungu hakoseagi kuweka kitu ndani ya mtu. Mungu akiweka kitu ndani ya mtu anajua kabisa hiki kitu kitampandisha maisha, hiki kitu kitamuinua maisha. Lakini wako wakina Yuda waliokuja wakaweka alama kwako, alafu wale Mafarisayo wakaja kukukamata. Lakini leo nimetumwa in the mighty name of Jesus Christ. Nimetumwa in the mighty name of Jesus Christ. Nimetumwa in the mighty name of Jesus Christ. I don't care. Ni uchawi wa kwenye maji ulifanyika, ni uchawi wa baharini ulifanyika, sijui walifanya uchawi gani, wakachukua kilichopo ndani yako ili kiwanufaishe wao. Lakini nimetumwa leo, nimetumwa leo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nimetumwa leo, kila alama waliokuwekea wakina Yuda ili wao wapate pesa, leo wakina Yuda wanaenda kurudisha walichochukua. Leo wakina Yuda wanaenda kurudisha walichochukua. Wakamkamata Yesu, wakamchukua Yesu. Yuda akaja kusikia ya kwamba Yesu anatakiwa auawe. Yuda akasema, pesa zake nimezichukua, ninawarudishia zile pesa, ninazirudishia zile pesa. I command you right now, kila aliyechukua hela yako arudishe right now, arudishe, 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 arudishe in the mighty name of Jesus. Sadaka mkono wako, chukua na sadaka kabisa, shika kwenye mkono wa kushoto. Ili somo litaendelea wiki inakuja ile nyingine, wiki ijayo ni mfungo. I need your money back. Lazima utestify. Kuna watu mmebanwa kwenye uchumi, hamwezi mkajiadjust. Siku tu mwajiri akisema sikulipi, utaongeza madeni chungu mzima. Kuna watu ni kwenye biashara mmebanwa, raba shakoro kozita ya bata. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, nyosha mkono wako wa kushoto juu, nyosha mkono wako wa kushoto, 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 nyosha mkono wako wa kushoto juu, nyosha mkono wako wa kushoto juu. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza. Baba, sikia maneno yatokayo ndani ya moyo wangu. Mimi mtoto wako, mimi mtumishi wako, ninakuhimidi na ninakutukuza. Ninakuhimidi na ninakutukuza. Asante kwa ajili ya Jumatano hii ya leo. Asante kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya Jumatano hii ya leo. Moyo wangu nakuhimidi, moyo wangu nakutukuza. Wewe ni Mungu unaye weza. Na usiku wa leo moyo wangu unasadiki Mungu, hata kama hawa wanapita katika hard time kwenye uchumi wao, kwenye hela zao, na hawaamini, lakini mimi niliye mchungaji, moyo wangu unasadiki, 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 unasadiki. Nalihimidi jina lako kwa sababu ulinipa maelekezo ya kwamba unataka uheshimishe watu kwenye fedha, unataka urudishe fedha za watu, unataka urudishe fedha za watoto wako, unataka urudishe fedha za watoto wako, unataka urudishe fedha za watoto wako. Wako Mungu walioacha kuomba fedha, watu wa Mungu walioacha kuomba fedha, kwa sababu kile kilichopo ndani yao hawakioni tena. Lakini naomba rehema kwa ajili ya kila mkono wa kushoto. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila mkono wa kushoto ulioshikiliwa kwenye viti vya waganga wa kienyeji, ulioshikiliwa kwenye viti vya wachawi, kwenye viti vya waganga wa kienyeji. Ile damu yako ya thamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile damu yako ya thamani Yesu, ile damu yako ya thamani Yesu, ile damu yako ya thamani Yesu, ifuatilie hiyo mikono, ifuatilie hiyo mikono, ile damu ya Yesu, Yesu, naomba toba, naiomba damu yako. Wako waliosalitiwa na kina Yuda, wako kilichopo ndani yao kimeuzwa, kilichopo ndani yao kimeuzwa, kilichopo ndani yao kimeuzwa. Baba, wako wale ambao ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao kuna nguvu ya fedha, ndani yao kuna nguvu ya fedha. Wako ambao ndani yao kuna nguvu ya fedha, kuna nguvu ya fedha. Wako wale ambao ndani yao kuna nguvu ya fedha, kuna nguvu ya fedha, kuna nguvu ya fedha, kuna nguvu ya fedha. Nyosha mkono wako kushoto juu. Baba, usipoturehemu wewe, uganga wa kienyeji uliohamisha hela zetu watajitukuza. Usipoturehemu wewe, wale waganga wa kienyeji waliohamisha uwezo ulioko ndani yetu unasaidia wengine, waliofisha uwezo ulioko ndani yetu unainua maisha ya watu wengine kwenye uchumi, watajisifu. Mungu, umenipa neno hili ili niwasaidie watoto wako, na msaada wako upo, na msaada wako u karibu, msaada wako upo, na msaada wako upo karibu. Yetarataya tekatara bazata. You spirit of Judah, you spirit of Judah, ile spirit ya Yuda Iskariot iliyoweka alama katika nafsi yako, iliyoweka alama katika nafsi yako, kuna kiwango cha fedha kimezuiliwa. Uwezo ulioko ndani yako umezuiliwa usilete pesa, umezuiliwa usilete pesa, umezuiliwa usilete pesa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Ni kwenye huo mkono wa kushoto, ni kuna alama ipi imewekwa? Ni kuna ishara ipi imewekwa? Ni kuna ishara ipi imewekwa? Unashindwa kujiadjust, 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 unashindwa kujiadjust. Ni alama ipi imewekwa? Alama ipi imewekwa? Ni alama ipi imewekwa? Alama ipi imewekwa? Ni alama ipi imewekwa? Alama ipi imewekwa? Alama ipi imewekwa? Kuna watu wamewekewa alama. Wewe ndio nguzo, wewe ndio muhimili wa wengine, lakini hakuna uchumi unaoingia kwako. Wewe ndio muhimili wa wengine, lakini hakuna fedha inayoshikwa kwenye mikono yako. Wewe ndio muhimili wa wengine, hakuna fedha. Roho ya utumwa, waliouzwa kwenye utumwa, waliouzwa kwenye utumwa, waliouzwa kwenye utumwa wa fedha, waliouzwa, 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 waliouzwa. Ninawaita waliouzwa, ninaita waliouzwa, ninaita waliouzwa, waliouzwa, waliouzwa. Ujuzi uliouzwa, ujuzi uliouzwa, ujuzi uliouzwa, ujuzi uliouzwa, ujuzi uliouzwa, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Ujuzi uliouzwa uachiliwe, ujuzi uliouzwa uachiliwe, ujuzi uliouzwa uachiliwe, ujuzi uliouzwa uachiliwe, ujuzi uliokamatwa, ujuzi uliokamatwa, ujuzi uliokamatwa, ujuzi uliokamatwa, uachiliwe, uachiliwe. Ninaona alama kwenye paji la uso wa mtu, na hii ni alama yenye umbo la mkasi. Ninaona alama kwenye paji la mtu, na hii ni alama ambayo imebeba umbo la mkasi. Au naowazungumza kuanzia huku mbele wataanza kupikicha sana kwenye mapaji yao ya uso, wataanza kupikicha sana kwenye mapaji yao ya uso. Ninaona hiyo alama ya mkasi, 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 ninaona hiyo alama ya mkasi. Natamka, nahesabu mpaka tatu. Kwa mara ya kwanza naiona alama ya mkasi. Kwa mara ya pili naiona alama ya mkasi. Kwa mara ya kwanza naiona alama ya mkasi. Kwa Kwa mara ya kwanza naiona alama ya mkasi, kwa mara ya pili naiona alama ya mkasi, kwa mara ya tatu naiona alama ya mkasi. Hao watu wameambiwa pesa no, pesa no, wameambiwa hela hamna, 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 hamna. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naiondoa alama ya mkasi, naiondoa alama ya mkasi, naiondoa alama ya mkasi kwenye mapaji yao ya uso, kwenye mapaji yao ya uso, kwenye mapaji yao ya uso, kwenye mapaji ya uso. Naondoa alama ya mkasi, naondoa alama ya mkasi, naiondoa alama ya mkasi, naiondoa alama ya mkasi, naiondoa alama ya mkasi kwako na watoto wako, kwako na watoto wako, kwako na watoto wako, kwako na watoto wako, kwako na watoto wako. Alama ya mkasi itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa. I need your money, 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 I need your money in the mighty name of Jesus. Biblia inasema liko shimo la wachimbako fedha, liko shimo la wachimbako fedha. Biblia inasema iko very clear, liko shimo la wachimbao fedha. Biblia inasema liko shimo la wachimbao fedha. Biblia inasema liko shimo la wachimbao fedha. Orokozika pashataradia rikobozataya bashata korokoziki mandaka maza korokobozika mashataradia koriba takaba sakata koroboza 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 koroboza. Biblia inasema iko shimo la kule wachimbako fedha. Kuna watu kwenye mashimo yao, kwenye sehemu zao za kupata fedha wamewekewa, wameibiwa. Kuna watu kwenye sehemu zao za kupata fedha, kuna watu kwenye sehemu zao za kupata fedha wameharibiwa. I command right now, walioharibiwa kwenye maeneo yao ya kupata fedha, walioharibiwa kwenye maeneo yao ya kupata fedha, warabosata korobosata, waliowekewa uharibifu kwenye mashimo yao, kwenye maeneo yao ya kupata fedha, na wafungua sasa. Ninafungua hayo maeneo, ninafungua hayo maeneo, ninafungua hayo maeneo, ninafungua hayo maeneo in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu. Sema Biblia iko very clear ya kwamba liko shimo la wachimbao fedha. Sema katika shimo langu, katika shimo langu nini kilichowekwa? Katika shimo langu nini kilichowekwa? Katika shimo langu kipi kilichotamkwa? Kipi kilichopandikizwa? Ni mbegu ipi iliyopandikizwa katika shimo langu? Kuna namba natakiwa ziandikwe, kuna namba natakiwa niwe nazo, kuna namba natakiwa niwe nazo, kuna kiwango natakiwa niwe nacho, kuna kiasi, kuna kiasi, kuna kiasi changu kwenye hilo shimo. Lakini Yuda, umepandikiza nini? Yuda, umeweka nini? Ukazuia kiwango cha fedha, ukazuia njia za fedha, ukazuia njia za fedha kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo. Lakini leo kwa damu ya Yesu, nyosha mkono wako juu. Yani mpaka nasikia hasira ndani. Witchcraft, uchawi, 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 uchawi. Achieni mashimo ya watu kuwa wakurugenzi hapa. Achieni mashimo ya watu kuwa wakurugenzi hapa. Achieni mashimo ya watu kuwa mameneja. Achieni mashimo ya watu kuongezewa kiwango chao cha fedha. Achieni witchcraft, uchawi, uchawi, witchcraft. You know my voice.
You know my voice. You know my voice. Witchcraft, you know my voice. I command, I command, I command. I command it right now. I command it right now. Witchcraft, achia mashimo yao. Achia mashimo yao. Mashimo yao ni kule ambako wamehamishwa, ni kule ambako wanatakiwa wapate, ni kule ambako kuna kiwango wanatakiwa wavuke. Witchcraft, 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 witchcraft. Nazungumza na uchawi wa katika anga. Nazungumza na uchawi wa katika anga. Huu si uchawi wa kawaida. Nazungumza na uchawi wa katika anga. By the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus. Anga la kwenye shimo, anga la kwenye shimo, funguka, funguka, funguka. Anga la kwenye shimo, funguka, achia uchumi wake, funguka, achia uchumi wake. Anga la kwenye shimo, funguka, funguka, funguka. Anga la where you belong financially. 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 Funguka, funguka. Anga la where you belong financially. Anga la where you belong financially. Anga la wapi ambako Mungu alipatengeneza kwa ajili yako. Hilo shimo ambalo Mungu alidesign kwa ajili yako. Hilo shimo ambalo Mungu amelidesign kwa ajili yako. Hilo shimo, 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 hilo shimo. Kila disappointment naiondoa kwenye shimo. Kuuzwa na kurabataya, kukataliwa kwenye shimo. Hilo shimo lililowekewa vitu ambavyo people they are not coming. Hata watu wakija they cannot give. Watu wakija waachi kazi. Watu wakija haupewi promotion. Hakuna kinachoongezeka. Where is your finance numbers? Ziko wapi zile namba? Ziko wapi zile namba zilizozuiliwa kwa ajili yako? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu. Hebu weka mikono yako hivi. Do like this. Now close your eyes. Baba, kuna watu hapa Mungu, hata wakikushukuru kwa kile wanachokipata, wanakushukuru kwa sababu wana moyo wa shukrani kwako, lakini hawapati wanachotakiwa kukipata exactly. Hawapati wanachotakiwa kukipata. Father, I pray. Lord, I pray. Oh, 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 oh. Ooh, ratakaya. Father, I pray. Wanakushukuru. Wengine Mungu, even to pay rent it is a problem. Hata kulipa kodi wanapaka wanasema uongo kwa wenye nyumba. Wengine Mungu wana marejesho ya benki, paka wanadanganywa kwa watu wa benki. Wengine Mungu they are about to lose. Wengine Mungu wako kunaelekea kupoteza vitu walivyoviweka rehani. Wengine Mungu anataka kuacha kazi kwa sababu anasema nafanya kazi lakini napata kichache, napata kidogo, hakuna fedha nayoweza kuiweka kwenye akiba, hakuna fedha nayoweza kuiweka kwenye akiba. Mungu analia, mimi niliye mchungaji nawakilisha mbele ya uso wako. Angalia vilio vya fedha, angalia vilio vya fedha, angalia vilio vyao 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 vya fedha. You devil, you devil, come out, come out, come out. Achia uchumi wao, achia uchumi wao. In the mighty name of Jesus. Hear me, my Lord. Hear me, my Lord. Hear me, hear me, Lord. Hear me, hear me, Lord. Hear me, hear me, I kneel down before you, my Lord. Hear me, hear me, Lord. Hear me, Lord. Hear me, Lord. Father, we are in the society Whereby people they can respect you because you have something. We in the society whereby people they can value you because you have something. We in the society, Lord, where people they are judging people they trust you. We in the society, Lord, whereby people they count Arabataya. Father, angalia kila mkono, angalia mikono ya watoto wako, angalia watoto wako waliokuja siku ya leo, angalia hali zao za uchumi zilizofungwa, angalia hali zao, angalia hali zao, angalia hali zao. Hear me Lord, hear me Lord, hear me Lord. Mungu, kuna wanaopokea mshahara wa 150,000, kuna wanaopokea mshahara wa 200,000, kuna wanaopokea mshahara wa 300,000, kuna wa 400,000, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000, 900,000. Kuna watu Mungu hawajawahi kuingia mshahara wa milioni. Kuna watu hawajawahi kuingia kwenye kupokea millions. Kuna watu wamestruggle kwenye milioni 2, wengine 5, wengine 10. Father, increase them, increase them, my Lord. Increase them, increase them, increase them, my Lord. Lord, increase the salary. Ongeza vipato vyao. Ongeza vipato vyao. Father, adjust them, adjust them. Darabosa, katara, basatara, basara, basia. Lord, Lord. Father, badilisha the history. Badilisha the history ya nyumba zao. Badilisha historia, badilisha historia. Wao wakawe wa kwanza wa kuovercome, wa kuovercome. Wao wakawe wa kwanza wa kuvuka katika kiwango cha fedha kila mwisho wa mwezi. Wengine Mungu, hata hakuna amount inayobakia. Wengine Mungu, hakuna remaining balance yoyote. Hawawezi wakawa na akiba kwenye uchumi wao. Wanapopata pesa, pesa zinavurugika. Father, I pray before you, Lord. Increase them, increase them, increase them, my Lord. Increase them, increase them, increase them, my Lord. Increase them, increase them, increase them, my Lord. Increase them, increase them, my Lord. Father, Father, Baba, one thing I believe in my life, iko kuna kitu Mungu nachokiamini, unainua mnyonge toka jahani, unamuinua mnyonge kutoka jahani. Mungu, nakumbuka wakati naanza kutumikia nilikwambia milango nitaipataje wakati ni my family hakuna mtumishi hata mmoja, lakini uliniambia nenda, niko na wewe. Kuna watu Mungu hawana marefari hapa, hawana mjomba, hawana shangazi, hawana mtu yoyote wa kuwashika mkono, but they trust on you, Lord. They're trusting on you, Lord. Wanakuamini wewe, wanakuamini wewe. Hold them, hold them, hold them, hold them, my Lord. Hold them, hold them, hold them. Washike, washike mikono yao, washike mikono yao, washike mikono yao. Tembea nao, wavushe. Warabosata, korobosata, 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 korobosata. Father, I remember this song. Nilikuwa naimba kila siku asubuhi, mchana, jioni, usiku kabla sijalala. Nilikuwa nakuimbia nikikwambia, nitangulie Baba, ninatamani kufika, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Baba, I was singing this song. Mbele yangu kulikuwa kuna giza, lakini nilikuwa naimba hii nyimbo, na kila nikiimba nilikuwa naona ukifungua milango, na wakati naona ukifungua milango, I was not abasataya, I was not kokolaba, korobosi kitikata, korobosi kitikata.
Ninatamani kufika, nitangulie Baba, ninatamani kufika.
Father, I release the grace I have. Neema iliyoposataya ikawe juu yao sasa, katika malango ambayo they have to cross, they have to cross, they have to cross.
Tangulie Bwana, ninatamani kufika.
Father, I release the grace, I release the grace, I release the grace.
Nitangulie Bwana, nina
Father, I release the grace. They don't know anybody. Hawamjui mtu yoyote. They know you. Hawamjui mtu yoyote, wanakujua wewe. Father, uliponitambulisha kwenye gospel, sikuwa rabataya. It was only you, God. It was only you, God. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. I release the grace. I release the grace. Yeah, that's kwenye kila mlango utakaoenda, Mungu atakutambulisha. Kwenye kila mlango utakaosogelea, Mungu atakutambulisha. You will get money, you will get money, you will get money, you will get money. In the mighty name of Jesus. Father, wao wanataja farasi, ila sisi tunakiri juu ya neno lako, juu ya jina lako. Father, I pray. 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 Hold them, my Lord. Ombi langu la mwisho leo. Hold them, my Lord. Washike, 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 washike. Hold them, my Lord. Hold them, hold them, hold them, hold them. Father, they have to testify. Wakashuhudie, my Lord. Wakashuhudie ya kwamba sikuwahi kushika mount hii, lakini nimepata baraka kushika mount hii. Sijawahi kuvuka, lakini nimevuka kwenye numbers. Sijawahi kuvuka kwenye hii amount, lakini Mungu umenisaidia nimevuka. Father, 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 Father. Oh. Father, Lord, ooh, ah, you are God, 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 you are God. Hold them, my Lord. Wewe ni Mungu, washike hawa. Wewe ni Mungu, washike watoto wako hawa. Katika ofisi zao washike, kwenye organization walizoko washike, kwenye biashara washike, CV zao zinapoenda mahali washike mkono, CV zinapoenda mahali washike mkono, CV zinapoenda mahali washike mkono, CV zinapoenda mahali, tenda zinapotokea washike mkono. Hold them, hold them, hold them in the mighty name of Jesus. Hold them, my Lord. Hold them, hold them, my Lord. Hold them, my Lord. After today, kuna watu Mungu anawapa kazi mpya. I speak this from my heart. After today, my Father who that heaven, Mungu wangu aliyeko mbinguni, kuna watu wanaenda kupandishwa madaraja maofisini kwao. You come to testify here. Kuna watu wanaenda kupata milango ya biashara mpya. Kuna watu Mungu anawashika mkono kwenye biashara mpya. Kuna watu Mungu anabataya bashataya. Kuna watu Mungu ataweka majina yao kwa watu katika vikao watakavyokaa na kusema we need this person, yuko wapi? Na Mungu atakuwa rocket popote ulipo. I bless your name, I bless your name. I bless your name, I bless your name. I bless your name. I bless your name. Father, we are in the society whereby watu wanaamini wacha Mungu, they cannot cross over. But me as your servant, I believe we wacha Mungu, we have to cross over. Father, I release this grace to your people. Wakavuke, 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 wakavuke. Listen, hatuna tu anointing ya kutoa mapepo. We also have the right of blessing. If demons, they can run away, if the demons, they can screaming and go, How about money kuja kwako? I bless your financial channels. I bless, nabariki njia zako za fedha. Nabariki njia zako za fedha. I speak river of life, river of life, river of life, river of life. I speak river of life. Hela za kigeni zikaje, hela za Kitanzania zikaje. I bless you beyond your expectations. Zaidi ya matarajio, heshima ikawe juu yako, baraka zikawe juu yako. In the mighty name of Jesus. Kaiandike tarehe ya leo. Kaiandike tarehe ya leo. Alafu kaandike amount of money you want. Kaandike amount of money you want. Kaandike kiwango cha pesa unachotaka. I release the grace of adjustment. Grace of adjustment. Neema ya adjustment, ya adjustment kila mahali. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mungu akubariki. Neema ya huyu Mwenyezi Mungu iende na wewe. You are so blessed. Hata ukisahau yote, usisahau hili. Mungu amekushika mkono. Tunaende kwa amani ya Bwana.